This county is very important to us as an administration. Isipokuwa ni kura ya Kiambu, William Ruto hangekuwa State House. Na mimi unajua pahali nilikuwa nimepangiwa kwenda. At least Ruto angekuwa wake nyumbani. Mimi mnajua pahali nilikuwa nimepangiwa. Sasa President ameniambia hatuwezi kubali hii county yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho. MCA watafika saa 1. Niwasikize for 3 hours. MPs waingie saa 4. Governor aingie saa 6. Si ni sawa sawa? Ndio nijue what is the problem. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunatembea gari moja. I want them to come. Na president ameniambia we cannot let Kiambu go to the dogs. We cannot. And I have set aside the whole day tomorrow. Kutoka saa 1 mpaka usiku. And all these people are our friends. These MCAs ni watu wetu. Nilikuja hapa kupigia campaign. Huyu governor, hata wengine walikuwa na shida naye walinichukia mpaka wa leo because nilimsaidia. Wale aliwashinda. Huyu Karungo wa Thang'wa karibu azame nikamsaidia. Anajiita ati miracle senator. Sasa this is one team. All these MPs, we were working together. What is this? Let's find out what is the problem. Ni nini? But we cannot allow problems in Kiambu. Nimefanya in Kericho, which is also our backyard. President ameniambia niende huko, nimeita governor, deputy na wazee, tumemaliza, kumenyamaza. Meru nilimaliza mwaka moja, wamerudia tena. Sasa hii ya Meru hata imepita mimi sasa, iko Senate. But I tried, I really tried to sit with these people of Meru. Eh? Na hata hawa Kiambu nitajaribu. Nijaribu.